Na mtazamaji wa Faida Online TV, maafisa na askari wa jeshi la magereza mkoa wa Mtwara leo wametembelea katika kituo cha kulelea watoto wenye usonji cha Upendo Rehabilitation Center kilichopo manispaa ya Mtwara Mikindani ndani ya mkoa wa Mtwara kwa lengo la kutoa msaada ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 64 ya jeshi la magereza baada ya uhuru. Maadhimisho hayo yameanza rasmi leo Agosti 23 hadi Agosti 26 mwaka huu, ambapo kilele chake kitaifa kitafanyika katika chuo cha urekebishaji Ukonga jijini Dar es Salaam. Msafara huo umeongozwa na mkuu wa magereza mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Adriano Matias Mduda. Faida Online TV, watu wa field pasi na hiana, tumefika na kukuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment chini yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Adriano Mduda, ni mkuu wa magereza mkoa wa Mtwara. Mimi pamoja na maafisa wa magereza mkoa, ofisi ya magereza mkoa wa Mtwara, gereza Lilungu na gereza Kiwanda Chumvi, katika maadhimisho ya kusherehekea miaka 64 baada ya uhuru wa jeshi la magereza, chini ya kauli mbiu ya jeshi la magereza kushirikiana na jamii katika jukumu zima la urekebishaji, tuliona kwamba tujumuike na wenzetu hawa Rehabilitation Center ili kuweza kuona kwamba tunawapa faraja kwa haya wanayopitia. Sisi kama jeshi la magereza ambao tuna jukumu la urekebishaji, lakini hawa nao pia ni jamii ambayo tunatakiwa tushirikiane nao. Kwa hiyo tuliona kwamba tutoe hiki kidogo tulichokichanga ili kuweza kuwasupport wenzetu, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Magereza Day. Kwa hiyo huu ni ufunguzi tu wa Magereza Day, lakini tukaona tusisherehekee peke yetu, tusherehekee pamoja na jamii ambayo inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana maafisa wa magereza mkoa wa Mtwara pamoja na askari wote kwa moyo wa majitoleo ambao umesababisha kufika hapa na kutoa hiki kidogo ambacho tumechanga.
Kwa majina naitwa Christina Chacha, mama na mlezi wa watoto katika kituo cha Upendo Rehabilitation Center kinachotoa elimu maalum na mazoezi tiba kwa watoto wenye changamoto ya usonji na ulemavu wa viungo na ulemavu wa akili pia. Tunashukuru sana Jeshi la Magereza mkoa wa Mtwara kupitia mkuu wake na staff wote wa magereza. Kitendo walichokifanya ni kikubwa sana leo, kinaleta furaha, amani, faraja kwa ukubwa kuona tunashikwa na watu wa muhimu katika nchi yetu. Na sadaka hii ikafanyike baraka kwa watoto wetu, wakaongeze tabasamu na baraka zikarudi katika familia yenu, ili isiwe mwanzo bali isiwe mwisho bali iwe mwanzo wa nyinyi kujumuika nasi katika malezi ya watoto hawa. Na kwa kumalizia, nitoe tu wito kwamba hawa watoto ni wa kawaida kabisa na ni baraka sana kwa jamii zetu. Wanaweza vitu ambavyo tukiwasaidia, tukiwashika na tukiwaonyesha kwamba wanaweza, wanafanya, wanaweza, wanapona. Kwa hapa tuna watoto kutoka Mtwara na nje ya Mtwara, tuna watoto kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Njombe, tuna watoto kutoka Mwanza, Zanzibar na mikoa mingine ya Tanzania tunao.
Baada ya kutoka kwenye kituo hicho, jeshi hilo likaanza safari ya kuelekea katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini iliyopo Mitengo, manispaa ya Mtwara Mikindani, na kuwatembelea wagonjwa pamoja na kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa hao.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Adriano Mduda, ni mkuu wa magereza mkoa wa Mtwara. Mimi pamoja na maafisa wenzangu wa magereza mkoa wa Mtwara, maafisa na askari wote, tumeamua kuja kushirikiana na jamii kwa kutembelea hospitali yetu kuu ya kanda ya Mitengo. Lengo la kuja kwenye hospitali hii ni kwamba tumekuja katika kutekeleza kauli mbiu ya jeshi la magereza katika kusherehekea Miaka 64 baada ya uhuru. Hivyo tumekuja hapa kuweza kuwatembelea wagonjwa wa hospitali hii, na vile vile kama mlivyoshuhudia tumetoa baadhi ya vitu vichache ambavyo vitasaidia wagonjwa kwenye usafi na kadhalika.
Kama hiyo haitoshi, maafisa na askari hao waliendelea kuonesha dhamira njema ya kujitoa kwa watu wenye uhitaji kwa kuamua kuchangia damu katika hospitali hiyo.
Lakini sio hilo tu, pia tumekuja kuchangia damu kwa sababu hospitali hii ni ya kanda kama nilivyosema. Hospitali ya kanda ina maana inakusanya wagonjwa kutoka mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wagonjwa wanaotoka mbali baadhi yao wanakosa huduma za karibu kwa sababu familia zao na jamii inazowazunguka ziko mbali. Kwa hiyo sio rahisi kuwafikia.
Mimi naitwa Twaira Mohamed, natokea Mtwara mjini Shangani. Niko hospitali hapa ya rufaa, nimekuja kumtibia mtoto wangu, lakini nashukuru tunaendelea vizuri, na leo tumetembelewa na jeshi la magereza kuja kutusalimia.
Mimi naitwa Salima Rashidi, kazi ya wilaya Tandahimba, tarafa ya Mambamba. Nimekuja hapa, swala langu nirujia, tatizo langu moyo. Nimetembelewa na watu wa magereza, nashukuru, nimejisikia vizuri, nimejisikia faraja, wanaipenda nchi yao na jamii zao.
SSP Johnston Kayungi Kabyemera ni mkuu wa gereza Chumvi Mtwara. Magereza inashughulika na mambo ya jamii. Kumbuka tunashughulika na urekebishaji wa wahalifu, lakini pia kumbuka na sisi walioko gerezani ni wahitaji pia. Lakini sasa tukaona ili tuende tofauti na wengine sasa, kwa sababu na sisi tuna zahanati zetu, tuna hospitali zetu, kuna wateja wetu wanaumwa wanahitaji kuongezewa damu na ndugu zao hawapo. Hicho kikatuvutia kwamba kama ambapo wako wengine magerezani wanahitaji kuongezewa damu na hawana ndugu wa karibu, basi na sisi kama ndugu zao tuwachangie watu wengine ili hospitali ya kanda iwe na damu ya kutosha kwa ajili ya kuwahudumia watu wenye mazingira ya namna hiyo.
Kwa majina naitwa Dina Lucas Busunge, ni meneja kurugenzi ya uuguzi na utawala hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini. Leo tarehe 23 mwezi wa 8 tumepokea ugeni kutoka magereza. Kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 64 ya magereza, wamechagua kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa hapa hospitali ya kanda pamoja na kuchangia damu. Kwa niaba ya mkurugenzi wa hospitali ya kanda tunatoa shukrani zetu za dhati na tunatoa wito kwa taasisi nyingine zote kuendelea kuungana na jamii kupitia kitendo kama hichi. Sisi kama hospitali ya kanda tunawakaribisha sana na tunasema asante sana.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni ushirikiano wa jeshi la magereza na jamii kwa urekebishaji wenye tija. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.